Ningetaka kusema kuangazia nikianza na Nakuru. DC wangu hapa juzi walikuwa na mkutano usiku na machifu na watu wa nyumba kumi, na wanatumia hiyo jina at security meeting. Alafu mlembo anakuja anaingia, ambaye ndiyo project yao hapa Bahati, anaingia wanaangazia njia ya kufanya na njia ya kuiba kura. DC huyu ako hapa kwangu, na wanafunzi machifu, wanafunzi nyumba kumi, na hao watu wanakuja kwetu wanatuambia the same problem they are going through. They are being threatened, kutumiwa nguvu kuingia, vile deputy president amesema, it's 100% the truth. Na mpango hii yote haiko pahali pengine, it is with the president himself. Wakati alikuja Gesheha, my president, niko na rekodi recorded ukiongea wewe mwenyewe, na ile mambo ulisema unataka Wakikuyu peke yao, ulitoa kutoka Kitale, Eldoret, sehemu zote za Kenya 3,000, na ukawaambia wasijali, uko na silaha za kutosha. Ni silaha za nini? Ni silaha za nini unaongesha Wakikuyu kuambia una silaha ya kutosha? Wale wako huko na wote tunawajua ni brokers. Wewe umejireduce chini mpaka umekuwa level ya Njenga Mungai. Ho ho. I'm shocked that you have nothing on the mind. Umeenda na ulikuja mlevi ukiaddress hiyo mkutano, na wewe umeambia watu namna hiyo ati uko na silaha ya kutosha. Lina akasema ati misumari imekwisha hapa. What is the meaning of that? Ati hiyo tuchuma anatumiaga. Huyo ni Lee Kinyanjui who said that. Njenga Mungai incitement. Tunataka kusema hivi, wana Kenya, moto ikichomeka kwanza, media ya kwanza Inooro, kwa sababu hiyo na Citizen, hawa ndio wanashambulia kwanza Inooro kwa sababu ya Kikuyu, wanapewa pesa ya incitement. Njenga Mungai inciting. Mtu amejaribu kusimama kiti yote ameshindwa. Mtu ambaye anakaa kwa mother in law, he has no even house for all those years he has stayed there. Amefika menopause politically, na kila kitu, hata kwa kuza is finished. Mungai anatafuta chakula ya tumbo. Je, wewe rais, ni chakula ya tumbo unatafuta? Unatafuta chakula ya tumbo? Kukuteremka mpaka ukue level ya Mungai. Baada ya hiyo naambia Wakikuyu, what a statement. Pahali wewe mwenyewe ulitengeneza amani mkiwa na deputy president. You made peace. The same place unakuja kubadilika na kuambia watu incitement wa Kikuyu. Sisi wa Kikuyu wa Nakuru County, wa Rift Valley, tutakaa na kabila zote. Na sisi hatutakubali incitement yako. Wewe kwenda Ichaweri, kwenda pumzika Ichaweri. Wachana na sisi. Umeshindwa na Central, umekuja kuincite Rift Valley. Umekuwa ukijaribu katikati ya Mkikuyu na Mkalenjin wakuwe na vita, umeshindwa. Sasa mlikuwa mmepanga kuchoma nyumba zingine, na wale mlipanga nao pande wa Kalenjin wale wataki Ruto na Wakikuyu mmecompromise wale wako huko watachomoa nyumba na mtaweza kucompensate hawa na muweke kwa lori ionekane wakihama. That is the strategy of the president ambaye tunafikiria is normal. You are not normal. You are abnormal. I want to tell you that. You cannot incite people in Kenya. Tumekupea miaka yako 10. What are you coming to tell us? Unatuambia nini? Unatuambia nini? Unasema no, but me I'm going, we are going where? Wewe ni chairman ya Azimio. Na kama ni ya chairman ya Azimio, wewe ndio utacontrol, hakuna pahali umeenda. Can Kenyans agree to be led with the people evil mind? Wacha nikwambie, Kenya yote, Raila Odinga anaenda Kericho, anaenda Eldoret, anaenda kila pahali, anakuja Nakuru, amani, anafanya mkutano yake. Sisi hatuwezi ingia Nyanza. Watu waliingia huko Nyanza, na walipoingia huko Nyanza tulipigwa na mawe na deputy president, tulipigwa na mawe mbaya sana. Hatujafanya siasa Nyanza. Kenyans, kama watu wengine hawawezi kuingia huko Nyanza kufanya siasa ama kujieleweza, watu wa Nyanza wanalia, wanataka deputy president, lakini deputy president waambia kwa sababu ya security, vile tulipigwa na mawe, tunajua zungumzia na una supporters Nyanza ya kutosha. Hawata change hiyo watu. Hata watu wa Nyanza wanasema they are fed up with the family of Raila Odinga. I can tell you that. Only few leaders wale wanazunguka yeye. Sasa kama wako namna hiyo, Uhuru akienda huko ni kama afika Kiambu. Ni kama amefika pahali alizaliwa na pahali alitoka. Kwa Kwa sababu kwa najua ana incitement na anapendwa kwa sababu ya incitement. Mimi nauliza, kama Raila Odinga ataweza kuchukua serikali na kuingia huko ni shida. Hata kuzungumzia watu wa Nyanza, ambaye watu wa Nyanza they are Kenyans and they are not bad people of Nyanza. It's just goons wale wanatengenezagwa na Raila Odinga na watu yake, lakini hawana maneno na kina Junet, hao ndio wenye hiyo mambo yote ya kutengeneza goons. Kama wanafukuza watu huko na kupigwa na mawe na hao wanakubaliwa kwenda Kenyans, na wauliza ni nani yako na demokrasia zaidi? It is Ruto. And don't try to incite people. In Eldoret ulitupua mawe na nani? Isipokuwa ile ulikuwa unataka kujipiga kwa ndege, unapiga ndege na mawe wewe mwenyewe umepanga ujipiga na mawe. The few people you are saying there ni watu wanatafuta ya kukula, they will never be elected there. Hao ndio wanabeba, ukibeba kwa mgongo kwa hiyo watu. Mimi nakuuliza Uhuru Muigai Kenyatta, let me tell you and promise you, wewe after election damu ikimwagika, you are going Hague direct, na kwa sababu faili yako iko itawekwa hapo. And we are asking UN, international body, international observers na international court, kujeni msiseme hamukupata ushahidi. Ushahidi already iko enough of incitement ikiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Walidanganya watu na ingetaka hiyo international waangalie. Walidanganya watu wasema wameweka bilioni 8 ya kupunguza unga. Munya mwenyewe Uhuru kusema ati hiyo pesa iliibiwa. Iliibiwa mkipeleka wapi? Ni pesa mlikuwa mnatafuta njia ya kutolea bilioni 8 mpate pesa ya siasa. Ile mnazunguka hapa mkipea watu kila pahali. That is the truth. Unga hakuna ya hiyo pesa mpaka sasa. Kwanza zaidi ya hiyo unga sasa it is not there. Wacha ya 100, hakuna unga. People are struggling. Na Millers walisema hiyo pesa haikufika kwao. Hiyo ilikuwa njia ya kutoa pesa mpate ya kufanya siasa. Mkiwa na mtu anaitwa Munya ambaye ningependa wale wanajua tupime mdomo yake urefu na upana yake, kwa sababu mambo yake yote ni ya uongo na propaganda. Akifungua mdomo ni chuki, anafanya yeye ni mtu ya ofisa wa serikali na yeye anafanya siasa na haja resign. Hii mambo yote rais unaangalia, watu wasione ati rais hajui. He is the one reading. Na nakwambia Uhuru, usipiganishe sisi wa Kikuyu wa Rift Valley na kabila zingine. Sisi tunataka kukaa na kabila zote. Watu wetu wako Kitale, wako Eldoret, wako Mombasa, wako Kisumu, wako Kakamega. Wachana na sisi kwenda pumzika. You be in the record. Rais wa kwanza kuacha amepiganisha nchi ya Kenya na kuacha ameroot. You have rooted. Kina Matiang'i hawa unazungumza. Anasema sisi we are not controlling chief, we are meeting with the chiefs. Kwani hao machifu watuambii? Mkikutana na watu wanakuja wanatuambia incitement na arrangement ya kuiba. I'm telling Matiang'i na Kibicho, we know your record. Mnajaribu kufunika kwa sababu ya wizi ile mmefanya. We know. Matiang'i, wewe uko hapa Egerton, ulifukuzwa hapa kwa sababu ya mambo ya cooperative na nini ukora ile ulikuwa umefanya. Ukaenda Nairobi ukafukuzwa na minister yule yuko sasa wa education kwa sababu pia ya ukora yako. If you have been rejected no all those lines, hii mali yote umetoa wapi? Mashamba kila pahali. We have the record ile tuko naye. Na mnaita Uhuru Ruto mwizi mwizi. Kwani nyinyi hamna serikali mshike basi tangu siku hiyo? Raila Odinga alikataa kwenda kwa maongeo kwa interview. Kwa kisheria ya Kenya you must go for interview. Alikosa kwenda kwa interview kwa nini? Kwa sababu alijua tutamuuliza evident ile anasemaga ya Ruto ni mwizi, aitoe na tuione. He cannot dare that. Hata kusimama hapo bila kuwa na kiti, you cannot stand. 10 minutes umelala, 5 minutes umelala, hakuna kiti ya kusimama huko. Miaka ya Mungu ni 70. Wewe hii miaka huko naye inaenda kufika 80 na kitu, miaka yako ya uongozi imeisha. We cannot be led with the propaganda. We cannot be led by the people ambayo wanafanya incitement. Na Uhuru Muigai, nilikuambia siku ingine, kuna msemo wa Kizungu na wa Kiswahili, nioneshe marafiki yako nikujue. Sasa tumekujua huko na Ngilu yule alichoma magari yetu ya Kikuyu, akachoma magari ya malori kwa ya makaa na ya mchanga kwa kupiga Wakikuyu huko. Ana rekodi ya kuiba na kuchoma. Akiwa kwa ota, akimaliza anachoma. Alipoiba pesa huko ya kaunti akachoma. Ako na rekodi yake. Huyo ni mmoja. Huyu ni Atwoli.
Kwa NSSF ameandika watoto yake sita, familia it is 60 yake ile ameandika kazi huko. Yeye na round round hiyo yake ya mwili anazunguka, anaenda Kiambu, anatukana Wakikuyu ati ni washenzi. Wakikuyu sio washenzi, Wakikuyu wana msimamo yake. Hiyo ndio marafiki yako. Huyu ni Raila Odinga alikwambia wewe ni mlevi, wewe ni mkunywaji wa bangi. Raila Odinga is in record. Hawa ndio sasa huko na hawa. Hawa ni Junet walikuwa na kutukana. Hawa ni wale wengine mjumbe wa Embakasi ambaye alikuita ati umezaliwa na umbwa. These are the people. Hii ni kina Matiang'i. Are those your friends? Huyu ni mother ile aliongea na Gesheha juzi, nikumbushe mother. Na unisikiza mother mzuri. Akiwa Gesheha alisema wewe si rafiki yake, akupendi, lakini amekuweka hapo with purpose. With purpose gani? Mnaendelea kusema nyinyi wenyewe akina Murathe ati Raila Odinga ni mzee hataenda sana. Kwa hivyo mmeweka mama hapo ati ndio Raila akifariki mchukue. Mnajuaje Raila atafariki? Can you make that plan, kina Murathe na Uhuru, on planning of that? Na ndio hiyo iko Azimio, ndio mpange. Kwani mnapanga kuua Raila ama ni mpango gani mko naye? Can you think of saying that? Hiyo siasa mnafanya mkiendesha kwa watu ya Central, ati huyu mama kuna purpose, na kule ukikuja unasema kuna purpose. Kwa hivyo unapanga pia kuua Raila ama mnapanga nini? Nani amesema Raila atakufa? Who have said that? I don't think that is the what we should focus for now. Administration, mfanye kazi hiyo. You have been incited by the ground you talk. Na ninaambia Deputy President, juzi kwa maombi niliona ukilia. Let me tell you, Mungu atapanguza ya machozi. Na atapanguza ya machozi kwa sababu it's not about you, it's about Kenyans. Haulii kwa sababu ya familia yako, utaweza kuwalisha na ukae na hawa. You are crying because this country is going in a mess. Na ningesema huyu chairman ya Kalonzo Mohamed amezungumza kitu ya maana sana, na it is captured, is there, that mkiiba kura za Ruto vile mnapanga ati deep state na nini, this country will not be together again. And I'll tell you that. Na wewe Uhuru utabeba hii mzigo, wewe Matiang'i na hiyo group yako. Juzi mnatumia mambo ya ati maendeleo ya wanawake, mnaenda kuincite wa mama against Ruto. You are more than 2000. Mnapewa pesa, mna incite wa mama. Wa mama wanakuja anatuambia, na wote wanasema wako UDA. Mna incite hawa, eh? Mama ambaye wameretire kwa kazi ya maendeleo ya wanawake Kitoni, tafadhali, umezeeka, go home and rest. Don't incite people. Beth Mugo ambaye walikuwa kwa hiyo group yote hapo, unaenda kuincite watu. Wewe Beth Mugo na familia yako, enda pumzika, miaka yako imeisha. You are in menopause politically, and health. Wewe you are fika menopause, and then mpumzike. Pana letea Kenya mnaita wamama maendeleo ya wanawake ati kuincite yao. And the best thing, hiyo watu ni yetu ya UDA. Wanakuja wanatuletea record yote vile mnazungumza. In fact, Uhuru akienda Hague, it will be an history, ataandamana na wamama wale wameincite maendeleo ya wanawake, ataenda na hawa. We have record the way they have incited people. Au urge Kenyans, mugoje na tuombe Mungu. Mungu wako. Hiyo ni mpango ya Uhuru, na Uhuru ndio huyo wako na Raila ambaye haendagi kanisa, wako na mother ambaye haendagi kanisa. Hiyo ni shaitani anapigana na Mungu. Na nimerudia na kuambia Raila, umekuja bibi yako akasema kanisa ndogo atamaliza. Nakuru ukakuja ukasema makanisa kubwa ilizaidiwa na wazungu na mtadili na hao ukiingia. Don't fight with God. Fight with us. Fight with the deputy president ambaye anataka kiti ile mnashindania, lakini usionyeshe Mungu kidole. Any statement you are making, God is hearing. Na Mungu hawezi kumpa Kenyans watu wale wako. Hiyo opinion polls mnafanya ya ukora imefanywa mbeleni. Opinion polls iko kwa watu kwa roho zao. Wacha niulize kama hapa Bahati, mnasema opinion poll mlifanya hiyo kutoka juzi, ati mlifanya kwa 6,000 people. 6,000 people out of surely we about 47 million. Hata kama ungesema milioni 6 tungeweza kusikia. Na hao ni watu ya tumbo. Ile pesa imeibiwa ya unga ndio wanapewa kufanya opinion poll. Please give us a break. Kenyans, twende kwa chama ambayo inaunganisha watu yote.
It's only UDA imeunganisha kabila zote na kuweka pamoja. Deputy President alijaribu na akafanya hiyo ingine mzuri, ilikuwa kwa Jubilee na tukakuwa na face of Kenya. Now it's a face of tribalism. It's a face of tribalism. Rais, kila pahali unaenda unakimbia ma project hapa, ingine unakuja kufunga hapa kwa hata haijakwisha. We are not going to count you on what you have done in Kenya. We are going to count you on the peace which you live in Kenya. Hiyo ndio tukahesabia. Mimi naona sasa saa hii mmesema watu ya bodaboda. Mnawauliza ni watu wa bodaboda. Hata kutoka saa 1 hakuna kufanya kazi, mtashika hawa. What are you asking bodaboda? Wananchi wamesaidiwa na bodaboda kufanya kazi na kupeleka watu nyumbani. Area zile hawezi ingilika, bodaboda ndio wanasaidia watu. Na mnasema you care about youth, you care about bodaboda. Sasa mmesema hata Nakuru County ndio itaanza na imeanza. Hata kufika saa 1 wanapigwa na askari, wanapigwa na majeshi, eh? Na mmeweka malori ya kumwagia hao maji hapa ile kubwa, mmeweka silaha ya kupiga hawa, mnaumiza vijana wetu. And they are hustling. They are doing what they supposed to do. Wanafanya kazi ile ya kujisaidia na kupelekea watoto wao chakula. Sasa mnasema bodaboda mumefunga hata kutoka saa 1. Ni nini mnaye? Ni nini mnafukuza watu ndio mfanye usiku? Bodaboda ndio itaweza kuzunguka na kupeleka watu kuangalia kuvoting na kuweza kuangalia resorts zinaendelea namna gani. Sasa mnapiga hawa na wako na biashara yao wanafanya ya kawaida, na mnasema you care about bodaboda. Kufungia bodaboda is the most worst thing serikali yako Uhuru na county commissioner mmefanya, na mkubwa huyu wa polisi hapa Nakuru County. We don't care, we are going to take the truth. Leave bodaboda alone. Watu wa bodaboda sio wezi, watu wa bodaboda ni biashara wanafanya, na wameamsha hii economy na njia moja kubwa sana. Sasa umeanza kupiga hawa, kupeleka chakula, kubeba wagonjwa usiku, kukimbiza hospitali, magari haiwezekani kwa sababu ya petroli. At least bodaboda iko chini kabisa. Usiku kupeleka mama hospitali akipata mtoto. Usiku mtu akipata accident wanamkimbiza. Mtu akisikia ubaya wanakimbiza. Wanakimbiza hao Nakuru County ambaye hospitali haina dawa. Imeibiwa na Governor Lee. Amepeleka hapa kwetu, amenunua shamba ya mzungu, ameenda huko Laikipia 3000 acres. Nilikuwa Dubai, ako na flat 10 karibu sita huko Kajiado, amejenga university huko. Kila pahali ni looting ya kuweza kuchukua pesa na kupeleka pahali. Save Kenya. Nauliza mwananchi wa Kenya, you have only one day, tarehe 9, to change this country. It's not because of electing me. It's not because of electing the deputy president. It's just because of changing this country on the leadership and dictatorship. You have a day, I repeat again, ya kubadilisha nchi yetu ya Kenya iwe nchi mzuri na iwe nchi itakuwa na amani. Na hiyo it's not about leaders, it's about you Kenyans. Muamushe Kenya na mpange Kenya kwa njia ile inatakikana. If you don't do that, tuingie kwa mkono mbaya, watu ambao hawajui Mungu, watu ya uganga, nyinyi mtakuwa kwa shida kubwa ambaye haijaonekana tena. Mi naomba Kenyans, hii mambo Uhuru anasema ati ameweka Martha Karua hapo with purpose. Martha, wewe unarukaruka unasema nini na nini, ati sio alikuweka hapo. Amesema tuko na record, anasema Gesha yeye mwenyewe akupendi, lakini ameweka wewe hapo for the purpose. Ni which purpose do you have? You are not even good kwa ODM, kwa Azimio. Muko na mpango mbaya kwa Azimio. Muko na mpango mbaya kwa UDA. You are not good people, you as a family. Na naomba Kenya tuwe na amani na Mungu atakuja. Observers international, please focus on this. Kujeni, we need you than before. There is a problem. Don't let the Kenya burn kwa sababu ya wizi ya familia moja, kwa sababu ya kupiganisha. I did not suspect Uhuru Muigai Kenyatta kukutana na Wakikuyu ambaye aliambia tukae na watu yote kuwa incite na kuwapea pesa. And we have other leaders ambaye tuko nao Nakuru, business people, tunaweka rekodi yao. In fact this time Uhuru ataandamana na watu wengi akienda Hague. Keep peace Kenyans, tuweke pamoja na tujiweke mbele ya Mwenyezi Mungu. God bless Kenya, keep peace.